Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na kama ilivyokuwa kawaida yetu bwana, huwa tunakutana na watu tofauti tofauti kutoka katika sehemu tofauti tofauti pia kwa ajili ya kupiga nao story, kuzungumza kuhusiana na maisha yao, changamoto ambazo wamepitia. Na leo tumekutana na kijana hapa, kiumri ni mdogo, lakini kuna vitu ambavyo amevifanya vilikuwa ni vya hatari katika maisha yake. Huyu kijana yeye aliwahi kuwa mwizi, kibaka, ambapo familia yake ni familia ya maadili, familia ya dini. Baba yake ni ostadhi kama ambavyo mwenyewe atazungumza, lakini huyu aliwahi kuwa mwizi hatari, mtukutu, kiasi ambacho alinusurika kufa katika wizi na kutaka kuchomwa moto. Tuko naye hapa na tunazungumza naye, atatuelezea kila kitu kuhusiana na yeye. Bana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Kuna watu ndio wanakutazama sasa hivi, labda kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Juma Ali Kapalambe.
Sawa. Bwana Juma, umenihadithia vitu vingi sana kutokana na maisha yako ulikuwa ukiishi mwanzo, kwamba ulikuwa ni mtoto fulani mtukutu, mwizi, kibaka, husikii, mkorofi, mpaka kufikia hatua ya kutaka kuchomwa moto na ukanusurika. Mimi natamani tuanze kabisa mwanzo kwamba we Juma, labda ulikopo familia yako ikoje, baba yako, wazazi wako, elimu labda ulikuwa unasoma shule na nini na ilikuwaje kuwaje mpaka ukaanza kuingia kwenye wizi?
Da, hiyo story ndefu sana. Sababu maisha yangu wenyewe wazazi wangu walikuwa ile dini wamezingatia, lakini mtoto wao kama ndo hivi nilivyokuwa.
Ulianzaje anzaje sasa? Wazazi wako kwanza wameniambia dini wameizingatia. Wameizingatia kwa namna ipi? Yaani wao ni watu gani katika dini?
Fazangu kama fazangu mimi imamu wa msikiti. Na kwetu pale kuna madrasa kwa mwanafunzi wake naye mmoja, lakini kuna makundi nilikuwa nimejiingiza yameniadhari.
Pole sana. Sasa mimi nataka anza kunielezea kwamba uliingia ingia vipi kwenye makundi na ulianza anza vipi tabia mbaya ikiwa baba yako ni imamu na hapo nyumbani kwenu kuna madrasa.
Tabia mbaya nilianza shule kipindi na wanangu tumesoma soma nini, fuka fuka maskani, tumekutana na mablaza nini, tukaanza kwanza kuvuta bange nini, vuta vuta sana bange.
Wakati huo unasoma darasa la ngapi?
Wakati huo nasoma darasa la 5.
Darasa la tano tu ukaanza kuvuta bangi. Kipi ambacho kilikutamanisha mpaka ukaanza kuvuta bangi?
Kuna mwanangu mmoja hivi kaka yake alikuwa msalamavu. Yeye mambo ya bange ndo alikuwa anauza anajua nini. Mwanangu huyo alikuwa anavuta bange, alikuwa nikienda kwao. Na mimi nilikuwa natamani ile kuvuta kuvuta mpaka dakika ya mwisho mimi mwenyewe nikaja kweli kuwa mvuta bange.
Yes. Kwa baada ya kuanza kuvuta bangi huku unasoma darasa la tano na madrasa nyumbani ulikuwa unaenda sasa.
Madrasa nyumbani sasa nikaanza kuiona chungu kipindi ambacho naanza kuvuta bange. Nikawa nazingua nyumbani. Mwisho wa siku nikaja kuingia kwenye tabia za wizi. Nyumbani nikawa naleta sana wizi. Niubia mama hela zake akiziacha ovyo. Baba akiacha nini naiba.
Alikuwa unamwibia mpaka babako.
Mpaka baba yangu. Tumeendaenda sana, nimeiba sana chuo, ustazi nimemwibia, nimemwibia simu yake, nimemwibia hela zake.
Ushakumwibia ustazi wako ambaye akufundisha chuo?
Ustazi wangu
Ushakumwibia huyo ustazi?
nisha kumwibia tena sio mara moja sana.
Hebu tuelezee tukio moja ambalo ulikuwa umemwibia, ilikuwaje kuwaje?
Kuna siku tulikuwa madrasa ile, kusoma soma chuo mpaka maisha ya saa 12. Ustazi kaenda msikitini kutia uzu, aende kuswali. Simu yake alisahau mezani pale. Sasa mimi nikachukua nikaondoka. Nikaenda kumpa yule rafiki yangu. Ile simu ilikuwa ina kama mdudu hivi. Mdudu abilie afi. Kule mwanangu yule kaenda kumpa blaza yake, blaza yake kaiflash ile simu tukaiuza tukagawana hela. Ustazi katafuta simu yake, kila mtu anamuuliza, mimi mwenyewe kaniuliza, nimesema sijui. Tumeenda sana, nilikuwa sana usalama, faza akanipiga sana, mwisho siku kanishindwa. Kanipeleka mpaka polisi, lakini bado nilikuwa sisikii. Yule blaza katuingiza mpaka kwenye kundi la wizi, tumeenda sasa tumeiba sana, tushavunja nyumba za watu, tushaingia tumevunja kila kitu, tumeiba nini.
Hebu nielezee tukio moja ambalo uliingia kwenye nyumba ya watu ukavunja ukaiba, ilikuwaje kuwaje? Yaani hebu nielezee tukio zima hilo, mlikuwa mnafanyaje fanyaje? Yaani plani zenu ni zipi?
Da, siku ile ilikuwa usiku kama mishale ya saa 7 hivi.
Tumeenda mpaka na yule blaza, tumefika pale kwa mimi, yeye na mdogo wake, na blaza. Kaanza akaingia mdogo wake kuna nyumba fulani hivi karuka fence mwenyewe karuka. Akaja akaingia yule pale blaza. Ingia mle ndani tumekuta kuna mama hivi na wanae. Tumewapiga sana mapanga, piga sana mapanga. Tumechukua hela tumeondoka.
Kabla hujaendelea, huo ujasiri wa kwenda unampiga mtu panga, kijana wa darasa la 5, kimuonekano unaonekana mdogo, wewe yaani ulikuwa unapata wapi ujasiri wa kumpiga mtu panga, ama wao wenzako ndio walikuwa wanawapiga mapanga?
Wenzangu yani kiasi kwamba kuiba kwanza tujaanza mara moja. Kiasi kwamba mimi ninapoenda wenzangu walikuwa wanapiga mapanga, mimi nilikuwa naangalia. Nilivyorudi hivyo walikuwa wanatukana sana, mbele dogo vipi? Mbona tabia za ajabu ajabu unakuwa kama sio ile itikeli. Na mimi ile nikashangaa najikuta kwenye kundi lile la kupiga piga watu mapanga mwenyewe sina uoga tena. Mtu nikimwangalia usoni hivi simuulizi mara mbili. Nigie kitu chako hataki, nimempiga panga, nachukua najichenga.
Itikeli ndo nini? Umesema neno itikeli hapo. Itikeli maana yake nini?
Yaani itikeli kama kujiamini.
Aha. Okay, kwa hiyo ukawa unajiamini. Kipi ambacho kinakupa hiyo imani ya kujiamini? Kitu gani? Wakati huna nguvu, mwili mdogo.
Kipindi nilipoanza kuvuta bangi ndo nimejikuta najiamini kiasi kwamba hicho yani. Yaani najiamini, sina uoga, sina chochote, afu mwili wangu ukiangalia ni mdogo tu, lakini nikishika panga sikuangalia usoni mara mbili.
Kwa jasiri, katili.
Nakuwa jasiri, katili.
Kwa hiyo mvoenda kuvunja huko mkaiba. Na kwa nini mtu mnampiga panga? Yani inatokea vipi mpaka mtu mnaona sasa bora mumpige mapanga?
Yaani tuna mtu kumpiga mapanga kwa sababu tunapoteza ushahidi ili asije akatujua. Maana ukimwacha vile vile akikukalili baadaye inakuwa shida. Ndio kiasi kwamba mablaza wanaelekeza vile mtu unabidi umpige panga vile mradi asikujue. Kwa
Hakuwa hata kama mtu hajaleta ubishi, labda nyinyi mmetoka kuiba tu amewapatia hivyo hivyo, bado tu mapanga ni lazima.
yaani asipoleta ubishi ndio tunampiga tumuue, lakini mapanga lazima naye apigwe kidogo. Hawezi akaachwa salama hivi hivi.
Kama mtu ambaye ametii, bwana toa, ametoa.
Hata kama mtu ametii, hatumwachi salama. Lazima tumjeruhi.
Matukio gani mengine ambayo ulikuwa unafanya?
Matukio mengi tushaenda mpaka wapi Chanika huko, tushabeba na pikipiki, tumekimbizwa, tumekoswa. Yaani matukio mengi, sio tukio moja tu. Yaani mpaka faza kiasi kwamba linaweka na mama mwenzie kunisema, lakini mtoto sijabadilika wala nini. Kashanipeleka polisi sio mara moja sio mara mbili.
Matukio gani mengine?
Kama tukio jingine lilikuwa siku ile msikitini kwetu chuo pale, kulikuwa Jumamosi, siku ya Jumamosi kulikuwa kuna tamasha.
Kwenye madrasa yenu sasa.
Vyuo kutoka mbalimbali vilikuwa vinakuja. Siku hiyo nimeamka vizuri, nimeoga nini, piga kanzu yangu nini, zunguka zunguka nini. Watoto wamekuja pale nini, wamependeza nini, wana viatu vizuri. Nikaviangalia, nikaenda mtaani, nimekula, nimemaliza, nikaburuza maskani kwanza. Nimevuta sana bangi, nimevuta sana bangi. Nilivyorudi nimerudi na kiroba. Ona nalio tamasha ile, mimi viatu vyao vyote nikatia kwenye roba.
Yaani huko tamasha linaendelea, watu wanasoma, wanafanyaje, wewe unafanya kazi yako.
Huku mimi nafanya kazi yangu mwenyewe binafsi. Mpaka dakika ya jioni wanakuja kushtuka, viatu hamna, mashine nini, wakaandamana nini pale, tusome dua, tusome dua, tusome dua, tusome dua. Faza akalile dua hataki kusoma kwa sababu alikuwa anajua kama mwanae mimi ndo nitakuwa nimechukua.
Alikuwa anaogopa na anajua kabisa lazima itakuwa ni wewe.
Anajua lazima nitakuwa ni mimi ndo nimefanya hilo tukio. Kwa hiyo pale faza kaongea ongea, kaongea naye, kalipa gharama nini, katoatoa nini, kesi kaisha hivyo.
Babako ile mlazimu alipe.
Babangu lazima alipe, maana bila hivyo mashehe wale walikuwa wametaka kweli kusoma dua, tena dua yenyewe wametaka kusoma albadili ambayo dua hiyo lazima ningekuwa chizi.
Eh bwana.
Kwa faza kuna huruma mwanae, lakini mwanae yenyewe ndio hivyo kama hivyo nimeshaingia kwenye makundi mabaya, sielewi chochote yani. Mimi kinachoka mbele yangu ndio hicho hicho.
Eh bwana.
Faza kuomba omba nini msamaha pale nini kulipa, nikaenda nikakaa. Kuna mbibi naye alikuwa mganga nyumba za jirani. Mganga kweli kweli anatibu watu wanakuja pale kuku, mbuzi, si nini si nini. Sasa siku hiyo akaleta mbuzi mmoja beberu mkubwa kweli kweli. Na mimi nilikuwa na shoti zangu sielewi. Nikampigia mahesabu ile usiku alikuwa amemfunga kamba yule.
Mimi usiku nimetoka huku na huku huku na huku, nimeangalia kushoto kulia, hamna mtu ananiona. Nimekata kamba ile mbuzi nimeondoka naye.
Bwana, umemwibia mpaka mganga?
Nimemwibia mpaka mganga. Sasa mganga dakika za jioni akaona sio kweli ni yeye nini, hatuhangaiki naye wala nini. Mganga bwana akaniroga.
Alikujua kama ni wewe au tu alifanya mambo yake?
Yeye alifanya mambo yake, hajajua kama ndo mimi yani nikafanya mambo yake. Lakini kama mambo yake aliyofanya kweli si ndo mimi, ile balaa limenikuta mimi mwenyewe. Na siku hiyo sikuwa na wanangu, nilikuwa mimi peke yangu, ile tukio nimelifanya mimi peke yangu.
Balaa gani sasa alikukuta?
Da, tumbo lilikuwa linakuwa kubwa tu. Nimekaa ndani yani mpaka mzee ile nikamwisho ananiambia usikii, mpaka mzee mwenyewe ananiona huruma analia. Mzee kuhangaika kuna kule, kuhangaika kuna kule, kuhangaika kuna kule. Ndo kaniombea ombea msamaha, kaniombea ombea msamaha, kaniombea ombea msamaha. Yule bibi ndio dakika mwisho akaja kunisamea. Nikapumzika kwanza na tabia hiyo. Kipindi mwezi huo unakuja mwezi wa Ramadhani. Nikapumzika mpaka mwezi wa Ramadhani umeisha. Mwezi wa Ramadhani umeisha, sasa msikiti
Yaani ukapumzika ni kwa sababu ulikuwa unaumwa ama umepumzika vipi yani?
hamna, nimepumzika kwa sababu ile tukio lilonikuta yule bibi ile tumbo, nikaamua nipumzike kwanza kidogo niangalie hali ya hewa inakuwaje.
Yaani upumzike tabia zako za ovyo.
Nipumzike tabia zangu za ovyo. Nimepumzika kama mwezi mmoja hivi. Mwezi umekuja mwezi wa Ramadhani mpaka mtaani leo akaona ile kweli sasa hivi mtoto kaharibika, kaelimika sasa hivi mtoto wa imamu. Imamu ile watu sasa hivi mwanao kidogo afadhali, sasa hivi mwanao kidogo afadhali. Mpaka mwezi wa Ramadhani umeisha. Sasa ndo siku ya kesho Idi leo. Nimefanya fanya sana usafi msikitini mule, nime nini, nimeandaa mazingira. Yaani kama mtoto mwema vile. Na mazingira.
Yaani kama saa tayari ushatubu, yani ushaacha mambo haya.
Kama tayari nishatubu, nishaacha mambo hayo. Nimeandaa mazingira, kesho kweli pamekucha. Idi watu kibao tena msikiti wetu kama unavyojua unavyojaa watu.
Siku ya Idi hiyo, watu wanaswali Idi.
Watu wanaswali Idi. Kawa tumeswali Idi, wameswali Idi mpaka wamemaliza kuswali. Mimi nikachukua kofia. Ndani nilikuwa na kofia yangu, kofia nzuri kana ambayo alinunulia baba. Nikaanza kuchangisha sadaka. Changisha sadaka, changisha sadaka, changisha sadaka, changisha sadaka, changisha sadaka. Changisha sadaka, nikapita mlango wa nyuma. Mlango wa nyuma tena nimekuta si viatu vya nani tena nimeondoka navyo. Ile sadaka nayo nimeenda kanzu, nimeenda kutupia ndani, nimeondoka kabisa, nimeenda maskani sasa kwa wanangu. Afu kipindi hiko kuna mwanangu mmoja ndo alinifuata, kuna mchango wa bichi. Afu nauli yenyewe nilikuwa sina. Ndio maana nikafanya tukio ile hapo. Kwenda kuhesabu ile hela imekuwa kama 250,000. Nikalipia 15,000 safari ya bichi. Mimi mwenyewe ile nini nikavaa kodi nini. Siku hiyo nyumbani kwanza nikakimbia kwanza. Wiki nzima nimekimbia nyumbani.
Yaani zile sadaka watu ambao wanakuja kuswali sikukuu ya Idi wewe ukapita nazo zote.
Zote nimepita nazo zile sadaka.
Sasa watu hawakuwa labda wanakuhofia ama walikuwa wanajua tu siku ya leo mtu hawezi kuiba maeneo haya ya msikitini.
Yaani hamna, kwa sababu siku ya Idi unakuwa watu wanatoka mbalimbali, kwa watu wa pale pale wanakuwa ni wachache, afu watu wa mbali wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo wengine wanaweza kujua kama huyu mtoto ana tabia hivi, afu piga kanzu nimeshanyosha pasi nini na kilemba changu. Wala alafu na vile ninavyotembea mtoto wa imamu, waweza tukajua mtoto wa imamu mwizi. Sema wanaojua mtaani pale ni wachache. Sema mtaani kwa kipindi cha nyuma kile nilichokaa mwezi mzima, waona kama nishabadilika, nishakuwa mtoto mwema. Lakini nilipochukua 250,000 ile nini, tumeenda na wanangu ile tumeenjoy nini, tumelewa sana. Bangi yenyewe zimewaka sana, bichi huko fujo tu. Nyumbani kipindi hiko nishakimbia hapo.
Yaani ila sadaka hapo umeenda kuilia bangi.
La sadaka mimi nimeenda kuelia bangi. Yaani nimelewa fujo yani na wanangu. Kila mtu ajiwezi.
Kilifuata nini sasa baada hapo? Baba alijua.
Baada baba alijua kwa sababu mimi mwenyewe nyumbani nilikimbia, afu aliniona kipindi cha sadaka. Kaongea na mama, wamenitafuta wamenikosa. Nikaja kurudi. Nikaa kama wiki hivi. Nikaja kurudi tena kwa wanangu kule. Kuna mwanangu mmoja naye tena kuna mdogo wake fulani tena kaja. Mdogo wake wanamuita Omikila. Mdogo wake huyo wanataka nao mfundishe uninja awe kama sisi. Ndio siku hiyo ndo tunaenda kupiga mshindo, kuna duka fulani hivi. Duka la Muha. Mablaza amekaa nje, mimi na yule dogo ndo tumeingia mule ndani.
Yaani wewe sasa wewe ushakuwa kontawa sasa unaenda kumfundisha kazi huyo mpya.
Nimesha kwa kutana na mfundisha kumfundisha kazi huyo mpya. Ingia ndani, mwe ingia ndani.
Yeye udogo wake alikuwa ni kama wewe muda huo ama wewe ulimpita kidogo, yeye alikuwa mdogo sana?
Mimi nilimpita kidogo, sio mdogo sana, mimi nilimpita kidogo. Nimeingia mule ndani mule, Vunja kuingia pale ndani, tumemkuta yule mwenye duka lake tena kalala mle ndani, dogo akataka kupiga makelele astuke. Nikamziba mdomo kwanza, nikamtuliza ache mapepe. Dogo katulia huko na wewe seka, anaogopa.
Yaani hajategemea.
Hajategemea kama nakutana ile afu jamaa ukuta amelala, hadi umemkuta anapanga kweli kweli, yani kama yani mtu kama akiamka pale, yani muda wote mnakufa.
Eh bwana.
Kidogo ya mimi nachukua vitu na kanje dogo ananishangaa. Amini ana ameleta kwenye kufa. Nikamwonyesha kuna kutoka ile si nini kimedondoka, yule mjomba kaamka. Baadaye ndio sisi tunamalizikia, akapiga ile panga katukosa. Kimbia, mimi nimekimbia, brother amekimbia. Dakika mwisho mdogo wetu si imekuwaje huko tumemwacha, si kadondoka, si kafanya nini, anajua mwenyewe kazi pale. Kuna wakati za kila mtu kuna kwa uhai wake. Hamna tena kumshika mtu, kila mtu anakuwa uhai wake, nafsi yake, analinda nafsi yake. Kesho ninasikia taarifa yule dogo kafa.
Eh bwana, watu walimwahi.
Watu walimwahi, watu walimpiga sana, wamemuua. Kesho sasa kwao kwa majonzi tena, kuna msiba tena. Na si wenyewe tena kwetu majonzi tena, tumempoteza mdogo wetu. Msiba huo ulijaa wauni kishenzi, ni wauni kibao. Kwanza wauni alilewa msibani, yani eneo umetia tena acheza na fujo. Yani hiyo maiti yenyewe imebebwa, yani watu wanapiga magoti huko wanabeba jeneza.
Eh bwana.
Yani jeneza linabebwa na magoti, yani mtu wote, kila mtu anapiga goti, yani usipopiga goti huo ni ugomvi mkubwa sana. Imeenda mpaka ile mdogo wetu ndio hivyo kama kafa, tukawa na majonzi majonzi, lakini tabia yetu ile hatujaacha.
Sasa wakati mnaingia katika hilo duka la huyo Muha, mlikuwa hamjui kama hamjafanya uchunguzi kujua kama humo ndani anakuwepoge ama tu mlijua yupo lakini mliingia hivyo hivyo?
Hamna, sisi tulikuwa tunajua hawezi akalala mle ndani dukani, tukajua kashafunga kaondoka zake kwake. Sema ndio hivyo, Mungu sio Asumani, tumeingia mle ndani tumemkuta. Sema kwa sababu mtu wenyewe analala sana, sisi wenyewe tukacheza na hisia zake. Yaani anapolala sisi tunafanya mambo yetu kimya kimya.
Na nyinyi mnavyokuwa mmeingia ndani mnaiba, wenzenu wengine wanakuwa wako wapi?
Wenzetu wapo nje wanasubiri mizigo, wabaruzi, tutakutana mbele.
Yaani hawasubiri nyinyi.
Hawezi wakatusubiri. Hawezi kutusubiri hata siku moja. Ndio hivyo imekuwa majonzi, lakini tabia yetu hatujaacha wala nini. Na siku ya mwisho nikaja kurudi mtaani kipindi ambapo nimepotea kama wiki mbili hivi. Nimerudi kurudi nyumbani, mzee kanisema sana na mama ameniweka chini wapi. Kaka siku hiyo sielewi hili wala lile, nimeenda maskani, watu machala waelewi, nikarudi msikitini pale. Siku hiyo ni mzee katoka si kaenda wapi huko, kapigiwa simu na ustazi mwenzie. Si katoka kaenda wapi huko. Mimi nikacheza na zile koki zenyewe ya uzu, kicheza na taa, nikabaruza, tumeenda kuzisukuma mbele huko. Tumepata hela yetu, hela tulipata kama 50,000 hivi. Tukawa tumeishi kibosi maskani.
Kwa hiyo 50,000 hiyo kwa maskani ni hela ambayo inatosha sana.
Kwa 50,000 kwa maskani hela inatosha sana, ambao ile mambo yenu mnafanya afu baridi tu.
Yaani sana sana mnakuwa mnanunua kitu gani mfano?
Na hapo tena bange tena pombe kibao. Hapa tena kila mtu yeye na bange yake, pombe yake.
Pombe gani hizo ambazo mnatumia kwa 50,000 na inatosha?
Hapo tena double kick smart.
Bei gani hizo?
Hizo zote 2000 2000.
Na bangi nayo kama bei gani?
Bange tunachukua mapoli, ile kwa poli moja 10,000. Kwa pale kuchota mapoli matatu anatosha.
Hapo mnavuta maskani nzima yani.
Maskani nzima sherehe siku hiyo.
Kila mtu anaenjoy yani.
Kila mtu anaenjoy. Yaani nipo Concord tayari. Sema wizi nilipokuja kujua mbaya mpaka nilipokuja kuacha wizi mpaka sasa hivi nipo vizuri. Na siku moja tumeweka maskani, tulikuwa kibao tu maskani. Kapita ndezi tu mmoja akuja. Kama maskani pale tumekula kula bange, kula bange. Nini mshamba kapita na simu yake na chati chati nini. Nikamshika mwanangu mmoja masikio, tondoke tondoke tondoke. Yule mwanangu mmoja akakataa. Sema kainuka mwanangu mmoja akae mbali na mtana ni jirani yangu. Tondoke. Tumeenda maisha kweli, mimi nimemtia kweli roba maisha kweli yule anaingia anaingia mifukoni ile. Mjomba anafuata mjomba yenyewe sema alikuwa mjomba kidali kweli. Fafatuka fafatuka mangu shati mjomba sasa kaning'ang'ania mimi kunigeuza ng'ang'ania mimi. Mwanangu kaona alikuwa kashajichenga hata kuburuza sema kaona sio kweli. Mwanangu anaweza akafa. Kurudi leo kuvuta panga kana kumkata mjomba le kuniachia kupiga kelele za wizi ile kutoka kuondoka wote. Tumekuta tushapigwa tatu na raia.
Watu washazunguka.
Raia kibao ametuzunguka. Tuwaue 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 tuwaue.
Roho macho yanatutoka, roho inaenda mbio na leo kweli hapa ndo.
Mara ya kwanza mmezungukwa na watu sasa.
Mara kwanza tumezunguka na watu, afu na watu ile wamedhamiria ubaya kweli, wana hasira. Sisi tushaibiwa sana, tushavunjiwa sana na watoto wasikii. Tumewachoka. Pigwa sana, tumepigwa sana. Pigwa sana mwanangu mmoja ile dakika za jioni na mwana anakufa mbele yangu. Anatoa kiberiti na washo pale. Mimi na mimi ndo nachukuliwa kwa wapi, naulizwa kwenu wapi? Kwetu wanasema kwao pale. Naenda kuchomewa pale pale mtaani.
Yaani wanatakiwa ukachoma moto nyumbani kwenu kabisa.
Pale pale nyumbani kwetu. Ali mama yako na baba yako bila kuone.
Eh bwana.
Fika tu pale na yako nimepigwa ile. Ndugu zangu ni tena wanalia, wananikimbilia wanalia, mama ndo mbavu ana analia na gala gala. Kwenda pale kunitetea kunizuia, mama amempiga mikofi, amemvuta pembeni, Tia kamba, mpiga kamba miguuni, piga kamba.
Mida hiyo kama saa ngapi sasa?
Midao kama mishale ya saa 10 hivi.
Yaani mchana. Eh bwana.
Pigwa sana, ndo wakati ile na vichwa pila, na mafuta taa. Sema dakika za jioni kwa mbali, nilikuwa nasikia vingola tu ngee. Ndio polisi wamekuja pale, timua timua watu, mimi ndo nimelala chini pale, nilikuwa bado kutua kiberiti tu mwenzangu na mwana huku, yani kashakufa yani huku mbele ya macho yangu yani. Siamini yani muda huo wenyewe yani mimi mwenyewe nimebaki tu hapa. Na leo mimi mwenyewe ndo tayari yani naondoka yani hapa tena duniani tena sipo. Yani maana nilikuwa shavishwa ile pila yani nimelala chini ile. Raia hapo kipindi hicho nishakula kipigo nishalegea yani nyanga nyanga mwanangu wenyewe nikimwangalia mwanangu yule mwana kashachomwa moto nini. Polisi ndio wanakuja pale mkuku mkuku raia, tuacheni tuacheni. Kunibeba kunipeleka kwenye gari. Nimeenda kukaa polisi kama miezi 3 hivi.
Yaani wewe ulikuwa tayari kila kitu kishafanyika, yani ushapekwa, ushavishwa pila, ushamwagiwa mafuta, ilikuwa bado kiberiti tu.
Yaani ilikuwa bado kiberiti, yani bado kuwashwa tu. Sema ndio hivyo kama Mungu tu ile. Ilikuwa labda sio ndo ahadi yangu tuseme. Ndio kunipeleka polisi nimekaa miezi 3.
Walipokuja polisi pale ulijisikiaje? Yaani uliona kitu gani?
Yaani pale walipokuja polisi yani nilikuwa naona kama Mungu ndio hapa kashuka kuja kunisaidia. Yaani Mungu kama kaja kunitetea ile jambo.
Wakati sasa upo kwenye pila ile umezungushwa pale na ushamwagiwa mafuta, bado unasubiri watu kuwasha moto. Pale ulikopo labda unawaza kitu gani? Kitu gani kilikopo kwenye akili yako?
Pale nilikuwa nashahadia tu. Ndio ilikuwa kwenye akili yangu kushahadia basi.
Ushakubali matokeo.
Nishakubali matokeo. Sina ujanja, sina chochote. Kwa bado kushahadia.
Na kitu ambacho mlikuwa mnamwibia huyo brother mpaka mkakamatwa kilikuwa kitu gani?
Ilikuwa simu na hela.
Yaani simu tu ilitaka kuondoa maisha yako.
Simu tutakondoa maisha yetu.
Eh bwana.
Ndio pale kuja kupelekwa polisi kukaa miezi 3. Faza yani tangia hata siku moja nimekaa polisi, sijawahi kumuona faza kuja kutembelea mama tu, kuja kufuatilia fuatilia kesi mpaka nimetoka. Kwanza nilipotoka pale mama kanisafirisha kanipeleka mkoani kwa bibi. Kule kidogo ndo yani ndo nimekaa ni tabia hizi kidogo ndo sasa hivi yani nimeziacha yani si niwaambie nini vijana wenzangu yani wizi yani nimemwona mwanangu hivi anakufa mbele yangu hivi anachomwa moto yani hivi. Na mimi nilikuwa bado kidogo tu nife yani bado kidogo yani nikasema kama Mungu yani. Yani mimi nilikuwa shafishwa pila ni bado kuwasha kiberiti tu. Ndo polisi wametokea. Yani Mungu ndo kanisaidia.
Kwa mwenzako alishuhudia akifa mbele ya macho yako.
Mwenzangu alishuhudia amekufa mbele ya macho yangu. Amewashwa tairi kabisa hivi yani analia yani mbele ya macho yangu namshuhudia mwenzangu yani kama mtu anakanga chips yani mtu anavyokuwa anakaangika.
Na wazazi wake naye alichoma nyumbani kwao ama?
Yani nyumbani kwao pale kwao hapa wazazi wake wanaona analia anatoa kiberiti. Mimi sema ndo kupelekwa kwetu yani kusema kama Mungu ndo kila mtu na ahadi yake yani tuseme hivyo. Maana mimi ndo ile kwa bado kidogo tu ndo ama ahadi yao. Yani polisi nilivyoona amekuja pale ile siku. Yani ile siku yani nilishukuru sana, nilisema la alhamdulillah rabbil alamin. Yani ndo maana tabia za wezi mpaka leo sizitaki hata kuzisikia.
Yaani sasa hivi unataka kuniambia ni kweli kwamba kabisa sasa hivi huibi kitu cha mtu chochote?
Yani saa kitu cha mtu chochote hata kidondosha basi nimkimbilie nikamgee.
Na hilo tukio lilikutokea lini labda?
Hilo tukio kitu kama mwaka juzi hivi
Hiyo ndio sasa ulinusurika kufa.
nilinusurika kufa. Yani mpaka sasa hivi hizo tabia nishaachana nazo ni muda sana.
Lakini vipi kuhusiana na vitu ambavyo ulivyokuwa unatumia ikiwemo bangi, sijui vilevi na nini na nini, navyo sasa hivi unaendelea kutumia?
Bangi sasa hivi zote nimeachana nazo. Sababu nishaona zinanipoteza akili mpaka nakuwa naingiza kwenye vitu hivyo. Bangi hivyo vile vyote nimeachana navyo. Yani sasa hivi mazingira ninayokaa sasa hivi tofauti. Yani kwanza makundi ya wauni nini, yani nishaachana na kujihusisha. Yani sasa hivi nataka nimsikilize father kama anavyofanya.
Okay. Kwa sasa hizi umerudi tena madrasa ama ndo umeachana navyo?
Sasa hivi nimerudi tena madrasa, hivyo vitu nimeachana navyo.
Unasoma vizuri tu.
Nasoma vizuri tu.
Baba naye unaelewana naye vizuri.
Baba sasa hivi naelewana naye vizuri, sasa hivi kidogo father naye anafurahi, mwanangu kweli kabadilika.
Dunia imekufunza nini katika maisha yako ambayo umeyapitia?
Dunia imenifunza vitu vingi. Vitu kama hivyo vilivyonikuta katika maisha yangu.
Najua kuna wimbi kubwa la vijana wa umri wako, wengine hata wadogo zaidi yako, ambao wanafanya vitendo ambavyo ulikuwa unavifanya. Wengine wapo wezi, wengine washakufa, wengine wanaendelea hivyo. Ukipewa nafasi ya kuongea nao, unaweza ukawaambia kitu gani?
Ningepewa nafasi ya kuongea navyo, naweza nikaambia waachane tu na mambo ya tabia, maana si kipindi maana mimi nanusurika afu mwenzangu nachoma huko naona. Yaani kitu ambacho nao kitakuja kuwakuta. Yaani maumivu makali kwanza, kwa sababu mimi pale yenyewe sijachoma moto tu, kile kipigo nilichopiga nilikuwa nimelegea kishenzi yani. Yaani nyanga nyanga nilikuwa yani wametokanyaga.